Hii ni Bipo na Sony TV. Leo nipo na Dosa Mwamba kabisa. Jana tumeweza kushuhudia tamasha la Simba Day ambayo linawakutanisha wanasimba, wanachama na viongozi wao na wachezaji wao wapya kuwatazama na wakapiga mechi moja ya kirafiki. Tumeiangalia timu ilivyo, tumeangalia namna sherehe ilivyomalizika. Nipo na Dosa Mwamba na jana ameonekana jana, nadhani alikuwepo. Mwana Dosa, mambo vipi?
Mambo poa. Mungu mwema, tunamshukuru. Ametupa uhai, ametupa afya, lakini vile vile ametupa mwendo.
Naam.
Kwa hiyo kuna haja ya kumshukuru na kuna haja ya kuendelea kumshukuru na kuna haja ya kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Tamasha umelionaje jana?
Fantastic. Historia, kumbukumbu itabaki kwa Afrika, kumbukumbu itabaki kwa East Afrika Mashariki na Kati, kumbukumbu itabaki kwa Watanzania wote.
Ndio.
Sijawahi kuona
Sijawahi kuona.
tamasha kubwa kama lile. Hongereni sana wana Simba, uongozi wa Simba, management ya Simba na kila mtu anayehusiana na Simba, na wapo hongereni sana jana. Moja, kwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunafahamu sio mara ya kwanza kujaza uwanja Benjamin Mkapa nyie wana Simba. Tunafahamu kuna vilabu vingine vinapata changamoto sana ya kujaza uwanja. Jana mmekwenda kujibu na mmeonyesha hakuna neno zaidi ya kusema hongereni sana wana Simba. Bipo, kabla ya kuendelea mbali, nina swali dogo kwa wana Simba,
Ndio. Ndio.
ama nina maswali mawili madogo kwa wana Simba. Moja, kwenye siku tukufu ya Simba Sports Club, mwenyekiti wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu, naweza nikamuuliza swali dogo sana. Kwa nini umeamua kuwasaliti wana Simba?
Kwa nini?
Ameamua kuwasaliti wana Simba.
Kwa nini unasema hivyo? Umeona kuna sehemu wamewasaliti?
Kivipi amewasaliti? Siku ya jana hata mtu mwenye kipato cha chini kabisa ambaye ni mwana Simba Sports Club ameingia uwanjani akiwa red, ameingia uwanjani akiwa blue, ameingia uwanjani akiwa white. This is Simba brother. Atanisamehe sana, lakini leo namuuliza swali dogo mno.
Ndio.
Kwa nini huvai jezi za Simba? Ama kwa nini sikuoni ukivaa jezi ya Simba ikiwa wewe ni mwenyekiti wa Simba Sports Club?
Ndio.
Brother, ukiongoza Simba,
Ndio.
ukiongoza na klabu nyingine ile, ujue unaongoza taasisi kubwa sana kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Lazima uonyeshe indicator za wewe kuwa Simba Sports Club. Na moja ya indicator ni wewe kuwaambia wana Simba, mimi ni mwana Simba. Na wana Simba wako ni hii, utaonyeshwa na sare na uniform za Simba Sports Club. Part 1 hiyo. Part 2, tunaweza kumuuliza mwekezaji wa Simba Sports Club ambaye wao jana wamemtambulisha kama rais wa club. Makosa makubwa sana.
Rais wa heshima wa klabu.
Wamezungumza rais wa club. Hivi shai kuona timu na vyeo viwili? Yaani rais wa klabu ya Real Madrid alafu awe na mwenyekiti wa klabu ya Real Madrid. Shai kuona hiyo?
Tunaona.
Naona Simba hiyo.
Tunaona bwana.
Wao wamemtambulisha kama rais wa klabu, lakini kwangu mimi haikuwa sawa.
Ndio.
Wampe heshima yake kama kiongozi aliyepita, au muite mwekezaji wao.
Au amtambulishe kama bosi wao, inatosha. Lakini kuliko kumpa nafasi ya kuwa ni rais wa klabu.
Rais.
Haiwezekani klabu ikawa ina rais, klabu ikawa na mwenyekiti. Kataa wauni. Kataa wahuni.
Wow.
Lakini namuuliza mwekezaji wa Simba ambaye ni rais wa heshima, kwa nini hakumpa hadhi mzabuni mkuu wa Simba Sports Club ambaye mdhamini namzungumzia
Ni sponsor. Betway unazungumzia.
Mo Dewji? Tunajua yeye ni mfanyabiashara, tunajua Betway ni mfanyabiashara, lakini mnapoamua kumpa mtu tenda, mheshimuni.
Kwa imani yake ile, mimi nimemuelewa kama imani yake hairuhusu kuvaa vile vitu.
Imani yake imemruhusu kuchanganyikana na wanawake ambaye si halali yake. Bipo sitaki kuzama huko, huko ndo kumeka vibaya sana kwangu. Unavaa jezi ambaye haina mdhamini mkuu wa klabu Betway. Inafikia kipindi umesimama hivi kama vile umefunga swala, ili watu wasione kama hapa Betway hayupo. Kwangu mimi haikuwa sawa,
Ndio.
ila niseme na nitaendelea kusema, niwapongeze sana wana Simba. Moja ya jambo ambalo tulikuwa tunalitarajia ni tamasha lenu kuwa bora. Wasanii wote wameperform vizuri, fantastic. Mzee wa power. Unajua jana wakati niko uwanjani nikasahau mimi ni shabiki wa timu nyingine.
Ulisahau. Ulikuwa unashangilia.
Kwa namna Mbosso anavyomwaga vile vitu.
Ile style ya muziki ile.
Kuna mtu wangu mmoja akaniambia, bwana tumekuona huko. Mbona unashangilia sana wewe Kolo? Nikamwambia hamna. Maendeleo hayana chama.
Maendeleo.
Hayana chama. Nimpongeze sana Mbosso, amefanya kazi kubwa sana. Lakini mwambie Mbosso, tarehe 12 iko mbali, tutakwenda kukujibu. Tutalipa.
Mtalipa tarehe 12.
Tutalipa kwa kujaza uwanja na tutalipa kwa namna wasanii wao walivyo perform.
Ndio.
Hongereni sana wasanii wote mlio perform. Ila kikubwa zaidi nataka niseme Bipo, why hatukumuona Tundaman?
Watu washamzoea sana. Simuona jana Alikiba haja perform. Kasalimu tu.
Tundaman baada ya kujiliza sana, baada ya kuzungumza kwa uchungu sana,
Ndio.
posti ya Simba Sports Club kwenye mitandao ya kijamii ikatuambia wadau wa mpira Tundaman atakuwepo.
Ndio.
Kwa nini hakuonekana?
Roho yako inauma hapo. Kwa nini?
Sisi tutawasemea. Kama wao wanahisi sio sawa kuwasemea, sisi tutawasemea. Kwa nini Tundaman hakuperform na walimwalika? Au walitugeresha? Au walitaka simtaje yule mtu ambaye alisema hamtaki kwenye matamasha? Tumwambie asijaribu tena. Yule mtu ambaye anamlilia Tunda kwamba hamtaki kwenye matamasha ya Simba, mwambie asijaribu tena. Tutamtaja kwa uhalisia. Ila mwambie asijaribu tena. Bipo, baada ya kuwazungumza Simba kwenye matamasha yao, niambie unataka tuguse wapi sasa?
Twende moja kwa moja kwenye mechi na benchi la ufundi la Simba. Jana wameweza kucheza mechi ya kirafiki na Gor Mahia kutokea pale Kenya, majirani zetu. Kila mtu kazungumza kwa namna tofauti. Nataka nione wewe umeionaje ile Simba, umeonaje wachezaji wapya wa Simba na mchezaji gani amekuvutia zaidi, na mchezaji gani anabidi Akae makini sana ndani ya Simba.
Simba Sports Club.
Mnyama.
Nyama.
Wana Simba mweusi, wana Simba mwekundu.
Wenyewe wanakuambia hivi, unaijua Simba? Simba ya kimataifa. Nani kaimba wimbo?
King Kiba jana. Si umemuona jana?
Sijamuona akiimba ila nilimuona akizurura pale uwanjani.
Au sio?
Umeniuliza swali zuri sana. Kabla ya kukujibu, naomba uniambie we watu umewasikiaje kwenye maoni yao ambao wamesema kila mtu anasema lake.
Ndio. Kila mtu anasema lake. Wanasema kama timu bado haijakaa sawa, ile timu sio ya kushindana tarehe 16 na Yanga. Sasa sijajua kwa nini wanaifananisha na Yanga, na Yanga pia wana wachezaji wapya. Na wanakwambia kuna wachezaji wanaona viwango viko chini, wananyimana pasi, wanashindwa kuchezeshana vizuri. Twende kwako.
Watu wote wameshazungumza huko. Washatoa komenti zao. Kuna rafiki yangu mmoja,
Bado kuna comment za Bipo hapa, umesahau na Sony wana balaa babu.
kuna rafiki yangu mmoja kuna rafiki yangu mmoja mwananchi mwenzangu anaambia nenda kawazungumze jamaa zako sasa. Jamaa yangu bwana huyo. Ni mtu wa mpira sana na ni msomi.
Ndio.
Unajua ukiwa unazungumza na wasomi afu ukiwa watu wa mpira hawezi wakakutukana.
Ndio.
Wanakuambia tu hapo umekosea. Hapo umezidisha sifa.
Ndio.
Kaniambia nenda kazungumza, haya utazungumziaje jamaa zako?
Na yeye kumbe anaisubiri.
Wengi wanasubiri. Nataka niseme kitu kimoja. Kwanza tunaungana na watu wote waliosema Simba jana hakucheza vizuri.
Simba jana
Hakucheza vizuri. No doubt, no comment. All the way.
Au ndo mtego?
Simba hakucheza vizuri. Ama kwa Kiingereza Simba hakuperform vizuri. Ama unaweza kusema Simba jana alikuwa kwenye very poor performance. Kiwango kibovu sana jana. Kuna kuwa kiwango kibovu alafu bado unaweza ukawa na timu nzuri. Unaweza ukawa umecheza vibaya kwenye mchezo husika, lakini bado ukawa una timu nzuri.
Ndio.
Bipo, na kukumbusha kitu kidogo sana. Wakati ule Barcelona anafungwa goli 8 na Bayern Munich. Barcelona alikuwa ni mbovu.
UEFA nusu finali hiyo, Messi ndani.
Xavi ndani, Iniesta ndani, David Villa ndani.
Xavi ndani.
Barcelona alikuwa mbovu.
Kipindi cha kwanza. Sio mbovu, alikuwa apeleka moto. Kipindi cha kwanza 4, kipindi cha pili 4.
Barcelona alikuwa mbovu. Hakuwa mbovu, ila kwenye mchezo husika wa siku ile alicheza vibaya.
Kakutana na makatili.
Wakati Arsenal anafungwa goli 8 na Manchester United, Arsenal alikuwa ni mbovu.
Mzima ndio maana akapata goli kidogo cha kufutia machozi.
Wakati AS Roma anakwenda kula chuma 7 na Manchester United,
No.
AS Roma alikuwa ni mbovu.
Hivi
Mbali huko juzi Inter Milan wakati anachukua chuma 5 na PSG, Inter Milan alikuwa ni mbovu.
Tunamjua Inter Milan balaa lake.
Na wewe ulikuwa ni shabiki wa Inter Milan, na wewe unaniambia Inter Milan anachukua ubingwa. Mbali huko juzi bingwa Ulaya katoka kumpiga AC Milan, Inter Milan chuma 5, si ndio?
Ndio.
Kenda kutana na Chelsea kalisha chuma ngapi?
Huko ananyosha mikono, mpira uishi, mpira uishi.
Chuma 3. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Mr. Kenny. Anaambia unajua PSG vizuri. Nikamwambia mpira huko hivyo brother. Kwa hiyo nataka nisemaje? Simba na timu bora.
Ndio.
Ila Simba jana hakucheza vizuri.
Hajaonyesha kile kitu ambacho watu walikuwa wanatarajia.
Tena mbaya zaidi, wachezaji waliokuwepo last season kwenye mchezo wa jana wamecheza vibaya zaidi kuliko wachezaji wengine wote.
Wachezaji waliokuwepo msimu uliopita
ndio wamecheza hovyo kuliko wachezaji wengine wote. Mfano, hapakuwa na tofauti ya Joshua Mutale wa msimu uliopita na siku ya jana. Hapakuwa na utofauti kabisa wa Chasambi wa msimu uliopita na Chasambi wa jana. Lakini vile vile Abdulrazak Hamza tumemwona, of course amefunga, poor performance jana. Si umeona vizuri?
Ndio.
Tumemwona Kibu Dennis yule yule. Dennis Mukwala amefunga lakini yule yule. Brother, nilikuwa jukwani. Nilikuwa jukwani.
Ndio.
Na kwa bahati iliyokuwa njema nimekaa na wana Yanga na wana Simba. Mchezaji mmoja ili uwanja unani chipsi, tunasema chipsi. Ama ili uwanja ufurahi.
Ndio.
Ilikuwa mchezaji mmoja akiwa ametouch football. Sikumaki jina vizuri. Lakini moja ya mchezaji ambaye alikuwa kwenye performance nzuri.
Anaitwa Naby Camara.
Hatari sana. Kama asipochungwa. Kama asipochukuliwa jina lake.
Naby Camara.
Kama asipochukuliwa unyayo wake. Bipo malizia.
Mbona unataka kunipa lawama? Mimi najua unataka kuongea nini.
Malizia.
Naby Camara huyo fundi kabisa.
Kama asiporogwa.
Mchezaji mpya wa Simba.
Sasa nao pia Simba wana tabia ya kurogaroga wachezaji wao. Wachezaji wana tabia za kurogana. Tulije kuja kuona hapa kiungo mshambuliaji ambaye alikuja kwa gharama.
Ndio.
Akiwa kwenye ubora wake mkubwa, Ibn Kramo. Kwenye mazoezi yuko fiti, siku ya mechi anaumia. Brother Naby Keita anajua mpira. Anaitwa nani?
Naby Camara.
Naby Camara anajua football. Wala usipepese macho. Naby Camara anajua mpira. Amevaa jezi namba ngapi?
30.
Kuna mwingine amevaa jezi namba 35.
Anaitwa Neo Maema.
Habari ya jiji nyingine hiyo.
Unamuonaje huyo msauzi huyo?
Ametoka Mamelodi. Hakuna Mtanzania yoyote ambaye hajui ubora wa Mamelodi Sundowns. Kuanzia pa division player mpaka kwa timu nzima tunafahamu. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye anatoka Mamelodi Sundowns kwenye timu yako, uhakika kupata pointi 3 upo. Uhakika wa magoli upo. Bipo, tunakwenda sawa?
Na tuko sawa, tuko vizuri.
Lakini kuna ingizo jipya jingine liliingia. Huyu ni Mtanzania, kafupi hivi.
Anaitwa Mlingo.
Ano, kanacheza dimba la juu. Abraham. Kitu kama hiki.
Morris.
Yeah. Morris. Jina lake la pili watanisaidia. Morris kitu kama hiki kama so Morris Ibrahim au Abraham.
Morris Ibrahim. Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Jina hilo hilo moja tu. Ni Morris yule Mtanzania.
Akitoka Feitoto kwenye wachezaji wazawa wa ndani. Heshima yake mpe yule bwa mdogo.
Morris. Kutoka Serbia.
Namuombea sana Mwalimu Fadlu aendelee kumwamini Abraham Morris. Tanzania tunanufaika kwa yule kijana. Na huu ndo wakati sahihi wa Morris kuonyesha kipaji chake. Na huu ndo wakati sahihi wa Morris Abraham kuja kuitumikia taifa la Tanzania kwenye mashindano ya AFCON yanayokuja.
Ndio.
Ana nguvu, ana talenti na ana skills za kutosha.
Morris.
Kiukweli, nisiwe muongo.
Ndio.
Nilikuwa natamani sana siku ya jana mpira ushike Naby Camara. Mpira ushike Neo Maema. Mpira ukamate mwingine ni Morris Abraham.
Lakini wengine wote wale waliokuwepo walikuwa sitamani mpira wauguse.
Utamani mpira waguse.
Kwa sababu kuna mchezaji wa talent, alafu kuna mchezaji wa mazoezi. Mfano mzuri, utofauti wa Kibu Dennis na Morris Abraham au Lala Chasambi, kwa sababu pia anacheza eneo la juu sometimes na always anacheza eneo la juu.
Ndio.
Kamchukue Morris Abraham alafu mchukue na nani? Na Chasambi.
Wanacheza maeneo tofauti hao.
No, sawa. Isipokuwa jana mwalimu alimwambia Chasambi cheza full back. Lakini mara nyingi msimu wote uliomalizika Chasambi tumemuona kwenye eneo la juu. Chasambi ni mchezaji wa mazoezi. Kibu ni mchezaji wa mazoezi. Morris Abraham amezaliwa kwa kucheza mpira. Mwingine ambaye hapati nafasi leo hapo tunazungumzia Simba tu. Maana kuna watu watakuja, oh, wewe mbona unazungumzia Simba tunaene Yanga? Wewe Yanga gani wewe?
Nakusikia.
Mwingine ambaye ana mpira wa kipaji hapati nafasi sana ndani ya Simba. Nilitamani angeomba kibali cha kuondoka Simba kwenda timu nyingine. Awesu Awesu.
Awesu Awesu. Okay. Mwamba kabisa.
Ukimwangalia Morris Abraham, ukimwangalia Naby Camara, si ndio anaitwa hivyo? Ukimwangalia Neo Maema, ukimwangalia na huyo Awesu Awesu ndani ya Simba, utakuja kugundua kwamba mpira ni kazi nyepesi sana. Leo ni Simba tu.
Utaona mpira
kazi nyepesi sana. Yaani ni sawa sawa wakati kipindi kile tunamwangalia Xavi Hernandez, tunamwangalia Iniesta, tunamwangalia Lionel Messi, tunamwangalia hapa katikati Sergio Busquets.
Inapigwa pasi.
So Busquets wa Simba ni Yusuf Kagoma.
Ndio. Aongee.
Tulikuwa tunasema mpira ni sanaa. Tulikuwa tunasema mpira ni kazi nyepesi. Lakini ukiwa wachezaji wako kama kina Wayne Rooney na wazungumzia kina Soa hao.
Ndio.
Ukiwa na wachezaji wako kama kina Drogba na wazungumzia kina Soa hao. Mpira ni kazi ngumu sana brother.
Mpira
kazi ngumu.
Yaani kwamba hajakufurahisha Soa ambao ulikuwa unamsifia.
Kwa mechi ya jana. Nimezungumzia mechi ya jana. Sababu tangu Simba imefanya signing mpya, sidhani kama kuna mwana Simba alishakuona mechi zao. Ni jana.
Yule beki unasemaje?
Yupi huyo? Mzee wa Mr. Clarence yule.
The Rock.
Yule Mr. Clarence. Zinaitwa hivyo eh?
The Rock.
Au tunaweza kusema The Rock.
Ndio.
Aende gym.
Aende?
Gym.
Aende gym kwa maana
akaongeze nguvu. Afanye mazoezi sana. Kuna mtu anaitwa Clement Mzize. Mkono wake mmoja kikuwekea hivyo unaona. Alafu bado hajakukimbiza hapo Mzize.
Kuna boli au si?
Alafu ai.
Kolo umekatia tamaa Simba. Dosa.
Kuna boili.
Kuna
Simba bipo serious kabisa. Simba pia wanahitajika kutafuta fullback ya upande wa kulia kuja kumsaidia Shomari Kapombe.
Okay.
Mmoja yule nimemuona alitoka na Mungo. Yule atafiti aitwa nani?
Mlingo.
Mlingo. Ni medium player tu.
Standard.
Standard. Tunaweza kusema standard. Bado anahitajika beki ambaye ataweza kukuofa kila kitu ndani ya dakika. Sababu kuna mechi zitakuja kuwa tafu.
Yes, hiyo tarehe 16.
Na mechi kubwa ambayo tunakwenda kuwapima Simba. Mechi kubwa ambayo tunakwenda kuwapima Yanga kesho kutwa.
Achana hizi. Mimi wakati Yanga tunacheza na wale jamaa wa Rwanda wale, mimi nikasema Yanga tumeshinda, lakini yule sio kipimo sahihi.
Ndio.
Simba jana kashinda na leo nakurudia tena iko iko. Yule sio kipimo sahihi.
Okay.
Kama wale jamaa wangevaa jezi nyekundu second half, wale jamaa ndio wangekuwa ndio Simba. Sasa wale jamaa ilikuwa wachezi mpira ile waga na pesa tu. Unajua ukiga pesa utumii nguvu. Ndio wale. Walichoshindwa jana Gor Mahia ni kuscore tu.
Lakini kila kitu attempt nini?
Everything wamefanya kwa 100%. Brother, Simba amecheza dakika 45 first half. No on target.
Simba sikapata on target Goli.
Ipi? Goli faulu ile. Si mpira wa kutenga ule.
Sasa si ndo on target yenyewe hiyo.
On target. On target ilikuwa ni direct foot. Ngoja basi, ngoja basi. Unajua wewe unashindwa kuelewa nani.
Basi.
Ngoja. Penalty tunahesabu ni nani? Ni on target.
Set pieces.
Faulu.
Set pieces.
Utanielewa.
Sasa niambie Dosa, kwa namna timu ulivyoiona jana ya Simba na timu ya Yanga ambayo ilicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Lion Sport. Unaona Simba anaenda kutetea, kuonyesha upinzani ambao ameupoteza muda mwingi sana, takriban mechi 5 dhidi ya mtani wake Yanga. Unaona sasa hivi anaenda kumuonyesha sasa hivi inatosha.
Ukiangalia Simba the way walivyocheza jana, kwenye makaratasi utasema Yanga anashinda.
Kwenye makaratasi
Yanga anashinda. The way Simba alivyocheza jana, ukimwangalia kwa jicho kabisa, mdomoni Yanga anashinda. Ila bado naamini mechi itakuwa ni ya kiushindani mkubwa.
Mechi itakuwa tarehe 16.
ya kiushindani mkubwa Tarehe 16.
Watu tunahesabu tu kwa shapost yani jana.
Na hiyo mechi ya tarehe 16, kwa yoyote anaoangalia interview. Wadau wetu, tunazungumza wale wadau wetu.
Ndio.
Wale wadau wetu. Bipo mimi sitaki kusema sana. Lakini jana nimekaa VIP B. Nimefanywa vurugu sana. Jana hapakuwa na utofauti wa VIP A na VIP B.
Ndio.
Yaani jana sehemu ambayo haikutokea vurugu ni mzunguko. Ni aibu. Na pia tunawakumbusha jeshi la polisi, msikae chini tu. Msikae chini tu. Huku juu kuna nyakati watu watakuja kuuana. Nyinyi mnasema familia moja, lakini familia moja watu hawapendani. Kwa tuzungumze na wadau. Kama patakuwa na namna yoyote, hii mechi tutakuwa tuiangalie juu kule.
Premier.
Inawezekana.
Watu si unao.
Lakini 50 ndio kushinda kukaa kule juu.
Kuja na miguu rafiki yangu.
Wewe mlalamiko umeenda uwanjani kwa mguu.
Wewe.
Si unaelewa hili jambo ni dogo.
Unalalamikia njia nzima.
Hili jambo kama wakiamua tunakwenda kukaa kule juu. Wewe unafikiri Mr. Ken anashindwa hivi? Wewe unafikiri Mr. Ramso anashindwa, mwalimu mkuu, teacher? Rafiki yangu Doto kule. Wapo wengi.
Ndio.
Rafiki yangu Dennis Doto. Hashindwi. Ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi ya tarehe 16 tutakuwa juu kule kabisa.
Kwa juu takataka. Tunahesabu bado siku 5.
5 tu zimebaki. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 11.
Bado siku 5.
Kesho tuna mashariki.
Wamesikia? Ramso kasikia. Kenny kasikia. Dennis Doto kasikia juu kule. Namwambia mwanangu Bipo tukae hapa tufanye analysis yetu sasa.
Oh, wananisahau ndugu zangu.
Kwanza hawakusahau, shida yako wewe mambo mengi. Shida yako wewe ni mambo mengi.
Bwana Dosa,
Na uzuri wa hiyo mechi, viongozi wa Simba wapo, viongozi wa Yanga wapo. Kwa hiyo utachagua tukae kiongozi wa timu gani?
Mimi mwandishi tu.
Au unataka kwenye uandishi? Sasa kama uandishi si una kadi yako?
Nitaka kwenye
Nitaamua tu hapa nikae na mkwe wangu au nikae na rais wangu wa klabu.
Au utapiga kama pacha ile.
We. Sina tabia hiyo.
Au una tabia.
Rais wangu wa klabu yuko pembeni navaje bacha. Kwanza nitakuwa kama bubu. Simba akigusa mpira na kama bubu.
Ukipigwa goli unakukuluka hivi unasema.
Pacome akigusa tu nime. This is my team. Na ipo ndani ya damu.
Ndio.
Ila nilichofurahi, football sio vita.
Ndio.
Wana Yanga jana walikuwepo uwanjani baadhi yao, lakini wamefurahia kila kitu.
Ndio. Okay. Ikiwemo wewe mwana.
Mimi nilikuwepo na mzee wa Calling Calling Makawila,
Alikuwepo.
na alishika bendera ya mnyama.
Tarehe 12 vipi?
Tarehe 12. Tarehe 12 ndio siku ya mwananchi.
Kesho yaani.
Kesho Ijumaa
Tunaingia saa ngapi pale?
mapema, baada ya Ijumaa, baada ya swala ya Ijumaa, inshallah nitakuwepo kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Tunaingia. Inshallah atakuwepo ndani ya Benjamin Mkapa.
Nitakaa sehemu gani?
Bwana mimi wanabipu wamenituma na wanasono wameniambia kwamba Dosa, bado kauli yako unaendelea kuishikilia ile ile.
Utaona hapo hapo uwanjani. Ipi hiyo?
Tarehe 16 Yanga atoboi.
Imani yangu. Hiyo ni imani yangu. Na hayo ni maoni yangu.
Imani yako bado iko pale pale.
Na huo ni mtazamo wangu.
Mtazamo wako uko pale pale.
Na hata nina mtazamo mwingine pia. Sio huo tu.
Ndio.
Na mitazamo miwili nimekupa. Yanga tukijaza uwanja na hama. Huo pia ushikilie.
Kesho hiyo. Hapo mimi nitakuja, mkoja. Yaani lazima nikukumbushe. Tutakutana.
Mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza, naamini Simba atashinda.
Tarehe 16.
Mtazamo wa pili, na huu sio mtazamo, huu ni uhalisia kabisa.
Ndio.
Sisi Yanga kama tukijaza uwanja, mimi nahama.
Nasikia ukitoa damu huko mambo fresh. Unaenda kuchangia damu?
Sijakwenda.
Ratiba zilibana.
Ratiba hazijabana. Ila nilishakwambia baadhi ya wazungumzaji wa timu yangu, ya timu yetu, walichukua vipaza wakasema Dosa akija makao makuu tutavunja miguu.
Ndio. Okay. Ndio maana unaogopa.
Najilinda, siogopi.
Okay.
Najilinda. Siogopi. Ila najilinda. Najilinda na familia.
Kwa hiyo Dosa tunamaliza vipi sasa?
Tumalize. Waswahili wanasema ukiona kilio kimeshamiri, maiti inataka kutoka.
Ukiona?
Kilio kimeshamiri, maiti inataka kutoka.
Basi inatosha.
Asante sana bibi.
Shukrani sana.